Tunaendelea na kipindi cha Nane Nane na PPR, na leo tumekuja kwenye mabanda mawili muhimu. Banda la kwanza ni banda la Tume ya Madini. Kuna dada hapa atatutambulisha kidogo jina lake, alafu atuambie tukaangalie nini hapa.
Naitwa Mwanahamisi Msangi, natokea Tume ya Madini. Leo tumetembelewa na RMOs wa kutoka mikoa mbalimbali. Asanteni.
Basi asante sana Mwanahamisi Msangi kutoka Tume ya Madini. Ukiingia kwenye banda la Tume ya Madini unapata pia nafasi ya kuona display ya madini. Ile display ya madini unaweza ukaiona pale, na kuna mabango makubwa kabisa na ma pull out. Sasa hapa ndio nimeambiwa kuna ma RMO wawili watanitambulisha majina.
Naitwa Sabai Nyansiri, ni mhandisi migodi, lakini pia ni afisa madini mkazi mkoa wa kimadini Chunya. Tume ya Madini ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Madini inayoshughulika na usimamizi wa madini hapa nchini. Tume ya Madini inashughulika kutoa leseni za madini, inashughulika kupanga bei za madini nchini kote, lakini pia inadhibiti mapato yatokanayo na madini na pia inadhibiti utoroshaji wa madini. Tume ya Madini ndiyo inayoshauri serikali kuhusiana na masuala yote ya usimamizi wa madini hapa nchini, ili mwisho wa siku wananchi wote na serikali tuweze kufaidika na madini ambayo Mungu ametupatia katika nchi yetu.
Asante sana, na mimi nijitambulishe, naitwa Mhandisi Laurent Mayalla, ndio afisa madini mkazi mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tunayo furaha kushiriki kwenye maonyesho haya ya Nane Nane. Tupo hapa kuonyesha fursa zilizopo kwenye mkoa wetu wa Songwe. Kuna fursa za kutosha, kuna dhahabu wilaya ya Songwe, kuna makaa ya mawe wilaya ya Ileje na Songwe, kuna mabo nadhani unaweza ukaona hapo marumaru nzuri kabisa ziko hapo na nyara. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekeze mkoa wa Songwe, mbarikia na madini mengi kabisa. Kwa hiyo tunawashauri waje wawekeze, fursa zipo, tunatoa leseni na tunasimamia shughuli, na tunawakumbusha tu kwa wale ambao tumeshawapa leseni waendelee na wao kuwajibika kama ni kulipia na nini, ili tuendelee kuwahudumia. Asanteni sana na karibuni sana.
Asante sana jamani. Huyu Injinia Mayalla huyu ni ndugu yangu, na haya maumbo ndio maumbo ya kina Mayalla. Kwa hiyo msijali sana kuhusu lile jina kwamba eti Mayalla ni njaa, yaani ni jina tu, lakini maumbo yenyewe ndio kama unavyoyaona. Asante sana jamani, tunaendelea. Kashakara, tuambie neno moja, sisi roho yetu itoke imepona.
Karibuni katika banda letu la Tume ya Madini. Kama ambavyo alisema RMO, Tume ya Madini taasisi iliyokuwa chini ya Wizara ya Madini, lakini jukumu la kusimamia shughuli zote za madini nchini, na majukumu yake yapo mengi, lakini mojawapo ni kutoa na kusimamia leseni za madini kama alivyosema RMO, lakini pia kusimamia shughuli za ukaguzi wa migodi na mazingira, kuhakikisha watu wanafanya uchimbaji wa migodi salama, lakini na kuhakikisha wanachimba kwa kufuata sheria na taratibu za kutunza mazingira. Lakini pia Tume ya Madini ndiyo yenye pia jukumu la kusimamia biashara ya madini ambayo inafanyika katika masoko ya madini yaliyoanzishwa katika kila mkoa ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na sisi kama Tume ya Madini tumeshiriki katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu 2022, na hapa kama mnavyojionea tunao vipeperushi mbalimbali ambavyo tumekuja navyo vinavyoelezea majukumu ya Tume ya Madini, lakini pia na fursa mbalimbali ambazo zipo katika sekta ya madini, fursa ambazo zipo katika uchimbaji wa madini, fursa ambazo zipo katika biashara ya madini, lakini fursa ambazo pia zipo katika utafutaji wa madini. Lakini pia tunayo sample nyingine ambazo tumekuja nazo ambazo zinaonyesha madini mbalimbali, lakini pia tunayo madini halisi ya dhahabu. Watanzania na wadau mbalimbali waje kujionea namna dhahabu halisi inavyokuwa. Lakini tunavyo vifaa ambavyo vinatumika kama ambavyo tumesema tunasimamia biashara ya madini, tunavyo vifaa ambavyo vinatumika katika masoko ya madini. Hapa tunacho kifaa kinachoitwa cha kwa kitaalamu XRF machine, kifaa ambacho kinatumika kupima madini ya metali. Kwa hiyo hapa tunacho katika banda letu hili la Tume ya Madini, ambapo tunapima madini kuonyesha ubora wa madini ya metali katika banda letu hili. Karibuni sana mje kujionea vitu ambavyo vinapatikana kwenye banda letu hili, Na mje kupata fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta ya madini. Karibuni sana.